Uongozi wa Simba umeweka wazi kuwa watawashtua wengi kwa mashine za maana watakazoshusha kupitia usajili wa dirisha dogo ambao umelenga kuboresha kikosi hicho kwenye mechi za ushindani. Ipo wazi kwamba 2023 Simba ilifunga kwa kushuhudia ubao wa uwanja wa Azam Complex ukisoma KMC 2-2 Simba, na mabao yalifungwa na Saido Ntibazonkiza na Jean Baleke ambaye kafikisha mabao 8 kwenye ligi. Yale yote ya KMC yalifungwa na mshambuliaji Waziri Junior. Meneja wa idara ya habari na mawasiliano Simba, Ahmed Ally, amesema kuwa mpaka Januari 15 watakuwa wameshatambulisha wachezaji wapya ambao watakuwa kwenye kikosi hicho kuongeza nguvu. Kwenye usajili wetu wa dirisha dogo, nina uhakika tutawashtua wengi kutokana na aina ya wachezaji ambao tutawatambulisha. Hawa wanakuja kufanya kazi kweli, ukizingatia kwamba dirisha dogo halihitaji kusajili wachezaji wengi. Maboresho ambayo yanafanyika kwenye dirisha dogo ni maalum kuongeza nguvu maeneo ambayo hayakuwa imara kutokana na sababu mbalimbali, lakini tutawatambulisha wachezaji wapya kabla ya Januari 15, mashabiki watawatambua. Tayari Simba imetoa zawadi ya mwaka mpya 2024 kwa mashabiki wake baada ya kumtambulisha nyota mpya Saleh Karabaka ambaye anakuwa ni mchezaji wa kwanza kutambulishwa ndani ya Simba kupitia dirisha dogo.